Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado tunawaomba ndugu zetu wale ambao wataangalia YouTube yetu hii Bilal Online TV wasiache kulike, wasiache kucomment na vile vile wasiache kusubscribe na vile vile washie kwa watu wengine. Ama bado ndugu zangu, leo tunazungumzia maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyosema waqtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Allah anasema waqtasimu, enyi Waislamu. Hii amri imekuja kwa Waislamu, hawaambiwi watu wengine, hawaambiwi watu wengine. Waqtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku, na shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane. Na tena Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume wakaonesha wazi wazi, je, tutashikamana wapi? Tutashikamania wapi? Kwa misingi gani? Nani atakuwa tutamfuata katika huko kushikamana? Mtume naye akasema taraktu fikum thaqalain, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo. Waktasimu, shikamaneni, kama mtashikamana navyo, lan tadhilu abada. Huku Allah anasema shikamaneni, na Bwana Mtume anasema wapi pa kushikamana? Sasa Bwana Mtume anatuambia shikamaneni katika Qur'ani, shikamaneni na Qur'ani na watu wa nyumba yangu. Halafu akatoa guarantee Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mtashikamana na Qur'ani, kama mtashikamana na watu wa nyumba yangu, lan tadhilu abada, hamtopotea milele. Aya hii inachezewa shere na Waislamu duniani. Tena wanaoichezea shere zaidi aya hii ni mashekhe, maulamau, wanaichezea shere, wanaifanya kama hawaifahamu, wanaifanya kama hawajui. Allah ameshasema tushikamane, Mtume ameonyesha wapi tushikamane, lakini wao wanajifanya kwamba hawafahamu chochote kuhusu maelezo haya, wanaingia kwengine. Hapa kwenye kuwashikamanisha Waislamu katika kitu kimoja kupitia Qur'ani na mafunzo na watu wa nyumba Mtume, hapa hawasikii wala hawazungumzi kabisa kabisa. Kwa hivyo watazungumza mengine ambayo wala hawakutumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hawakutumwa na Mtume. Wao watazungumza kwa sababu ndio wametaka, lakini hili la Mwenyezi Mungu bihablillahi jamian wala tafarraku, hili wanalisema halafu wanapita wanakwenda kule wanakotaka wao. Mtu atakwambia tushikamane, lakini wapi washikamane? Watu washikamane katika Sunni wal Jamaa. Wapi watashikamana watu? Washikamane katika Uansari. Watu watashikamana, washikamane katika mambo mengine, lakini pale alipotaka Mtume kushikamana katika kitabu na kushikamana katika watu wa nyumba ya Mtume, hapa hawapataki kabisa. Kwa hivyo ndio maana tunabomoka, tunaendelea kwenye kufisidika, tunaendelea kwenye kuharibiwa na kuharibika. Dunia inaharibika leo. Kwa sababu dunia inaharibika, wale ambao waitengeneze dunia wameacha dhamana zao, hawakuyakubali maagizo, hawakubali maagizo, wametenda watendavyo wao, visemwa mbali, vitendwa mbali, yaliyosema mengine na wanaotenda mashehe wengine mengine. Ndio hii inakuwa tabu sasa. Tena kule walikoamua kusemea, wanasema mpaka mate yanakauka. Mtu anaambiwa Qur'ani inasema hivi, yeye anasema hadithi imesema hivi. Qur'ani bwana imesema, hadithi imesema hivi, mpaka pana kesha. Sasa tuone basi, tuone faida ya mshikamano katika Qur'ani. Tumekataa kufuata mshikamano na faida zake tumezisahau. Leo Allah ameleta jambo katika dunia yetu hii, Warusi Russia wanapigana na nchi zaidi 30, wao wakiwa peke yao, na hawajasema hata siku moja kwamba tunamtaka ndugu yetu Mchina sasa atusaidie. Hawajasema hata siku moja kama tunamtaka ndugu yetu na fulani atusaidie. Wanapigana wao peke yao na hawajawa na haja ya kutaka msaada kwa popote, lakini siri yake wameshikamana. Wameshikamana. Na hizi nchi zaidi ya 30, wengine tayari washatehemu, wengine wanataka, wengine hawataki, wengine hawako tayari kutoa. Hawakushikamana. Na watu wanapokuwa wabaya, watu wabaya hawawezi kushikamana kwa sababu kila mmoja anakuwa na lake. Leo Russia inapigana na nchi zaidi 30. Tena hizi nchi 30 kila mmoja anatoa silaha ambayo anajua akimtandika Mrusi basi amekwisha.
Lakini pamoja na silaha zao hizi wanachezewa kama watoto wadogo. Wao wenyewe sasa washaogopa, wanaiogopa Russia, wanamwogopa Putin. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameshikamana. Russia imetulia kama hakuna vita. Russia raia zake wameshikamana, wanajielewa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala na tena katika Qur'an anasema ukitizama katika Yasin, surati Yasin, anasema Mwenyezi Mungu wangapi makundi 300, watu 313, 313 waliwashinda wanajeshi karibuni 1000 kwa vita vya upanga. Hawa wanajeshi 1000 aliopigana nao Mtume katika vita vya Badri, wao walikuwa wana silaha kubwa kubwa, wamejiimarisha sawa sawa na wana kila kilichotakiwa katika vita. Jeshi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kilichoshikamana nacho, waktasimu bihablillahi jamia, walishikamana. Kwa hivyo hili jeshi la watu 313 liliwazidi, liliwapiga jeshi la watu karibuni 1000, kwa sababu hawa wameshikamana na wale ambao waliokuwa wanapigana na kundi hili walishindwa. Na ndio maana Allah anasema wakati mara ngapi watu makundi ya watu wengi wanapigwa na makundi ya watu wachache. Siri yake ni mshikamano. Kwa hivyo Waislamu, kama mmekataa ndani ya Qur'an, hamkuiona faida kwenye Qur'an ya kushikamana pamoja. Mmeambiwa mshikamane na kitu gani, lakini hamtaki. Ioneni faida sasa, someni kutokana na Rusi, na Russia. Kiongozi wao wamemtii Putin, ametiiwa leo Russia, na anafanya kazi akijua kwamba Warusi wako nyuma yangu, tuko pamoja, tumeshikamana. Na haya makundi yenye watu zaidi 30, nchi zaidi 30, wenye kila aina ya silaha tayari washabomoka, na Urusi itashinda. Kwa sababu gani? Siri yake ni kushikamana. Sasa na sisi tunasema, ndugu zangu Waislamu, Allah amesema waktasimu bihablillahi jamian wala tafarraku, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane. Na Mtume akasema nimekuachieni vya kushikamana navyo vitu viwili, Qur'ani na watu wa nyumba ya mtu na watu wa nyumba yangu. Tena akatoa garanti, mukishikamana na vitu hivi, mukishikamana na vitu hivi viwili hamtopotea milele, yaani mtashinda lazima nyinyi Waislamu, wala hamtoharibikiwa, lazima mtatengenekewa. Haya yote yamo katika kushikamana, haya yote yamo katika kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Waislamu, mashehe wamenyamaza kimya, mashehe hawana habari, wakizungumza wanazungumza mengine, wanasema mengine, hayana manufaa kwa dini ya Kiislamu. Hayana haya yaliyokubalika yakaamuliwa, haya hawayataki. Kwa hivyo hii ndio hali inakwenda, hii ndio hali inakwenda. Lakini fasaufa taalamu, mtakujaona, mtakuja jua. Wale wanaokataa wanakwenda kivyao vyao. Allah kasema vingine, Mtume kasema vingine, lakini wao wanakwenda wanavyotaka. Tena bwana Mtume kasema, Qur'ani inatuambia, Qur'ani inatuambia, sikilizeni, mimi nazungumza na mashehe leo, mashehe. Wama kana limu'minin, haiwi kwa muumini wa kiume, wala mu'minatin, wala kwa muumini wa kike, haiwi. Allah anasema haiwi kwa muumini wa kiume wala kwa muumini wa kike. Idha kadha Allahu wa rasuluhu amran, atakapoamua Mwenyezi Mungu kuwaamulia hawa muumini wa kike na muumini wa kiume, ayakuna lahum khiyaratu, wawe na khiari min amrihim, kutokana na amri yao waliopewa na Mwenyezi Mungu. Haiwi, haitakiwi kuwa na hiari. Ikishasemwa waktasimu bihablillahi jamia, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wala tafarraku. Haiwi tena muumini wa kike au wa kiume eti akawa na khiari. Hakuna hiari, wala hakui kwa shekhe kuwa na hiari min amrihim, kutokana na amri yao hiyo. Waman yasi llaha wa rasulahu, na atakaye muasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi fakad dhalla dhalala mubina, amepotea upotevu wa wazi wazi. Hakuna ruhusa ya kumuasi. Si mitume hawaruhusiwi kumwasi Mwenyezi Mungu, si masahaba hawaruhusiwi kumwasi Mwenyezi Mungu na mtume, si tabiina hawaruhusiwi kumwasi Mwenyezi Mungu na mtume, sio mimi na wewe haturuhusiwi. Ikishakuja amri, Hatuna hiari, Allah anasema hakuna hiari, ikishatoka amri itiiwe tu. Sasa wewe ukikataa kwa ajili ya maneno ya shekhe wako, hapana bwana, mimi bwana tumesikia kwamba mashia, mashekhe wetu wanatuambia mashia makafiri. Si ajabu huyo shekhe wako anakuambia wewe ndio kafiri, maanake anayakanusha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si ajabu, si ajabu. Itakuwaje leo, iweje yule ambaye aliyokubali iktisamu iliyotangazwa na Mwenyezi Mungu jamian, wameshikamana wote, wala tafaraku na wala hawafarikiani. Hawa watu wa namna hii, eti hawa eti ndio wawe makafiri? Wale waliokataa hawataki kushikamana, hawataki kushikamana na Qur'ani na watu wa nyumba ya Mtume, hawataki. Hawa ndio Waislamu. Kwa hivyo Allah anasema wazi wazi, waman yasi llaha wa rasulahu, atakaye muasi Mwenyezi Mungu. Na haya ndiyo maneno bwana, haya ndiyo maneno. Kama wewe utasikiliza tena shekhe wako au nani anakuambia hivi, hiari yako. Fakad dhalla dhalala mubina, amepotea upotevu wa wazi wazi. Kwa hivyo haitakikani ndugu zangu Waislamu, haitakikani. Leo tumeshaona wazi wazi Putin anaifundisha dunia kwa maneno haya haya ya Mwenyezi Mungu kushikamana. Kama hatukutaka kufuatia Qur'ani, Allah katokea mtu mbele ya macho yetu, Putin kawashikamanisha Russia, wamekamatana wote, nchi 30 na ngapi? Nchi zaidi ya nchi 30 wanapigana na nchi moja na wana silaha kali kubwa kubwa, lakini hawajafua dafu mpaka sasa. Wameamua kwamba na wataamua, kama hawajatangaza rasmi watatangaza vita basi. Kwa hivyo ndio faida ya mshikamano. Na yoyote ashasema Mwenyezi Mungu, yoyote atakayekataa kushikamana na maneno ya Mwenyezi Mungu, akakataa kushikamana na maneno ya Mtume, basi kama ni sahaba, usahaba wake hautamsaidia kitu. Kama ni mtoto wa Mtume, mtoto wa Mtume haumtamsaidia kitu. Na tumeshaona kama ni mke wa Mtume, madhali kakataa, kapinga maelekezo ya Mwenyezi Mungu, kapinga maelekezo ya Mtume, basi huyo amekwisha tu. Waktasimu bihablillahi jamian wala tafarraku, shikamaneni ndugu zangu. Mwenyezi Mungu anatuita na Bwana Mtume ameshatuonesha hapa. Mwenyezi Mungu kasema tu shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane, shikamaneni. Lakini Mtume kaonesha njia, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaonesha njia, Qur'ani na watu wa nyumba, hii ndiyo kamba. Qur'ani na watu wa nyumba yangu, hii ndiyo kamba, tushikamane. Qur'ani ndio mwongozo, watu wa nyumba ya Mtume ndio viongozi, na hiyo haina shaka wala haina wasiwasi. Tuongozwe na watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa waliokataa wameangamia, waliokataa tulishaona hapa nyuma, Allah hatizami sura zao watu, wala hatizami maumbile yao, wala hatizami yeye anatizama ndani ya moyo. Allah anatizama ndani ya moyo, takwa. Wala hatizami mali, mtu anaotoa mali nyingi, anatizama ndani ya moyo, hii mali kaitoa kwa vipi? Na yoyote natoa nasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa msikitini, tunamalizia, alikuwa na sahaba wake mmoja ambaye inasemekana huyu sahaba ndiyo msiri. Waulizeni mashekhe watakwambieni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sio masahaba, alikuwa na sahaba mmoja, alikuwa msiri wake, msiri wake sana. Alijua huyu nikimpa maneno yametulia, alimpenda kwa sifa hiyo. Wamekaa msikitini, akaja sahaba, kaingia pale sahaba, kaingia kiume. Yule bwana akamsifu yule sahaba, asa, ya Rasulullah, huyu bwana kwa kweli una mtu ya Rasulullah. Mtume akamwambia huyu atakufa kafiri huyu. Akamwambia atakufa kafiri huyu. Akashangaa yule bwana, hali aliyokuwa nayo yule bwana, halafu anabashiriwa na Mtume, anaelezwa na Mtume atakufa kafiri, akashangaa. Haya, vikaja vita, vilivyopiga vita, yule bwana yumo ndani ya vita anapambana, na alikuwa anapambana pamoja na yuko jirani na huyu bwana, inavyosemekana yuko jirani.
Basi yule bwana katika kupambana hakuchukua muda, alichukua ule upanga wake akaugeuza ncha ya upanga ndani ya vita, akajichomeka ndani ya tumbo, akajikata matumbo yote, akaanguka akafa. Yule bwana anaona huyu bwana mbona kajiua mwenyewe na tuko katika vita vya jihadi namna gani? Lakini hakushangaa. Vilivyomalizika vile vita, wako watu waliona yule akifanya kitendo kile. Walipokizungumza akasema hivi, yule bwana aliniambia Mtume siku moja, huyu atakufa kafiri. Hizi ndo hali za watu, hizi ndio hali za watu bwana. Allah anatizama ndani ya moyo, hatizami maumbile ya juu, hatizami wala hatizami mali wanazozitoa watu. Watu watatoa mali dunia hii, lakini wataingia motoni na mali wameshatoa. Watu watapigana jihadi, lakini wataingia motoni ndio walishapigana jihadi. Watu watafanya ibada nyingi nyingi, watakufa, wataingia motoni na ibada wamefanya. Waktasimu, mashekhe, tuwavute watu hapa, tusalimishe watu, na kama hatukufanya hivi tumeingia ndani ya makosa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.